Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nawakumbusha tena kwamba tarehe 12 mwezi huu wa 12 tuna dua kubwa sana. Tuna dua kubwa kubwa sana. Na hii mara nyingi tunaifanya kila mwishoni mwa mwaka tunaifanya hii. Isipokuwa mwaka huu tumeamua tuifanye tarehe 12. Tumeona mbeleni huku kuna mambo mengi, kuna watu wanashughulika na wanafunzi kulipa maada, kulipa nini. Kwa hiyo tuko na bora hii dua tuifanye mapema tarehe 12. Hii ni dua ya familia. Una shida zako, una haja zako, una mambo yako. Na ndio maana tukaona tuchukue watu 15. Tukichukua watu wachache, ina maana kila atakayekuja katika dua hii ataulizwa nini kusudio lake, nini haja zake, itaandikwa katika daftari maalum. Hata wale wa nje ya nchi wale ambao hawawezi kuhudhuria, tutachukua details zao, bana, nini kusudio lake, anakusudia nini katika dua, itaandikwa katika daftari maalum, namba yake ya simu na daftari lake na jina lake. Watakayekuja, watakayehudhuria vile vile, hali itakuwa ndio hiyo hiyo. Dua hii itasomwa live tukishirikiana na watoto yatima, na tunakusudia tupate kichinjo cha mnyama au wanyama wawili. Wanyama hawa watachinjwa na nyama yao itatolewa kama sadaka. Ndugu yangu Muislamu, dua za vichinjo hizi zina maana kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitawapeni mfano. Wakati Nabii Musa alayhi salam, watu walio katika Bani Israili huko nyuma, kuna watu walimuua baba yao mlezi. Baada ya kumuua baba yao mlezi, wakaenda kumtupa katika mitaa ya Bani Israili. Wakawa baba yetu kafa, baba yetu kafa, sio nani kamuua? Wakamfuata Nabii Musa ili awaambie nani kamuua baba yao. Musa akaenda kumtaka ushauri Mungu. Mungu akamwambia waambie wachinje ng'ombe, inna Allah ya'murukum an tadhbahu al-baqara. Wakasema Musa, tunakuomba swala kufa mtu kama swala, kama chinjeni ng'ombe. Ng'ombe akachinjwa, Allah akaelekeza sifa zake na nini. Wakaambia sehemu ya mnyama, wakampiga na yule maiti, atasema nani aliyemuua. Kweli ikachukuliwa sehemu ya mnyama akapigwa nayo maiti, maiti akasema nani aliyemuua. Hii ina maana gani? Ina maana kumbe kwenye kuchinja kuna kwenda kufumbua mambo usiyoyajua. Ndio maana mara nyingi dua za aina hii zinakuwa makuburi sana. Angalia kwa Nabii Ibrahim na Ismail, kwa kikomboleo cha Ismaili Allah alimletea nini? Kondoo. Akachinjwa badala nani? Badala ya Ismail. Kwa hiyo kuchinja wanyama hawa kila mwisho wa mwaka kama hivi, Muislamu, kikomboleo kama hiki ni dua nzito sana. Kwa hiyo kwa wale ambao tayari wamejisajili, walillahi alhamdu, na ule ambaye anahitaji kujisajili basi atatupigia katika namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Alafu utapewa utaratibu namna gani na wewe unaweza kushiriki katika dua hiyo, kwa sababu kuna swala zima la kuchangia huyu mnyama au hawa wanyama. Wanyama wanapatikana wawili wanatosha, wawili wanatosha. Kwa hiyo utaratibu wetu utakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo utapopiga basi utaelekezwa taratibu gani na wewe uzifanye kwa ajili ya huyu kupatikana kwa mnyama na wewe kushiriki moja kwa moja katika dua hiyo itakayofanyika tarehe 12 ya mwezi huu wa 12. Lakini ndani yake kuna visomo mbalimbali vitakwenda kusomwa siku hiyo. Kuna visomo mbalimbali vitakwenda kusoma. Kuna baadhi ya sura zitakwenda kusomwa. Kwa mfano kuna dua ya Suratul Waqia itasomwa hiyo biidhnillahi taala. Kuna dua ya Suratul Mulk itakwenda kusomwa hiyo. Kuna dua ya Surati Yasini itakwenda kusomwa siku hiyo, na dua mbalimbali zitakwenda kusomwa ikiwemo majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi itakuwa dua nzito na mtashuhudia kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Kwa hiyo ni hilo. Na hata akipatikana muumini mmoja akasema mimi kama ni mbuzi wawili hao mimi nitawagharamia peke yangu hao, wallahi itakuwa jambo la kheri sana akifanya hivyo Sheikh. Akasema mimi kama ni mbuzi wawili nitajie kiasi gani mimi nitawagharamia peke yangu, au vile vile ahlan wa sahlan, inatosha. Kwa hiyo inshallah na watukumbushe tena kwamba itakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 12, itakuwa baada ya swala ya Ijumaa. Tutaangalia tufanye kabla ya swala au iwe baada ya swala, lakini ni siku itakuwa tumepanga iwe Ijumaa kama kutakuwa kuna dharura yoyote inshallah. Kwa niwaombe nafasi zilizobakia kwa watu wa Dar es Salaam zimebakia nafasi mbili, na dua itafanyikia maeneo ya Majohe hapa Dar es Salaam. Majohe hapa Dar es Salaam ndio dua hii itakwenda kufanyikia. Nafasi za Dar es Salaam zimebakia mbili katika watu 10, na nafasi za watu wa nje ya nchi zimebakia nafasi 4. Kwa hiyo atakayetaka basi aziwahi hizi nafasi kama masiku haya hayajafika biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, inshallah niseme tu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.